Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele baada ya kusubscribe. Asante.
Naam, naweza kusema wale waliosema ama wahenga waliosema shukurani ya punda ni mateke hawakukosea. Namaanisha nini naposema hivi au napotangulia kwa msemo huu? Haya yote yameweza kumkuta leo hii msanii Alikiba. Hii ni baada ya kuweza kupokea matusi, vijembe mitandaoni na kushambuliwa vikali kiaina fulani na msanii ambaye watu wengi tuliweza kuona nyota yake iliweza kung'ara na wengi wakaamini kwamba ni kupitia mgongo wa Alikiba. Naam, nikukumbushe tu ambaye bado hujasubscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachotokea baada ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Naam, mchongo mzima ambao leo hii nimeamua nikusogezee ukiwa kama muda wangu wa nguvu ni kuhusiana na ile purukushani ya mtandaoni kati ya Baraka the Prince na msanii Alikiba. Naam, kama wengi tunavyoweza kumtambua, sasa mimi kwa mtazamo wangu navyoweza kumtambua msanii Alikiba ni mtu ambaye tumeweza kuona si mtu wa majibizano, si mtu wa majibizano ya mitandaoni au matusi, vijembe, lakini tumeweza kuona Baraka the Prince kwa sasa anarusha vijembe ambavyo vingi tunaona vina mnyoshea au vinamwelekezea mapigo msanii Alikiba, ambapo tumeona kabisa msanii Alikiba hajajibu chochote, lakini vijembe vingine tumeweza kuona akitupiana na mashabiki ambao wameweza kugusia swala lake zima kumuhusu yeye na msanii Alikiba. Hii ni baada ya kuchafukwa Baraka the Prince kuona kwamba anajibizana na baadhi ya mashabiki katika mtandao wa Instagram na kutukanana, kurusha matusi, wakikuta anamtukana msanii Alikiba kwamba hakuna msaada wowote alioweza kumuonyesha kipindi uko naye na hakuna alichomsaidia kimuziki. Lakini comment nyingi za mashabiki ambazo zimeweza kukomenti ni kuonesha kwamba jinsi gani Baraka the Prince ameweza kudrop, lakini swala zima au kitu ambacho kimeweza kusababisha Baraka the Prince ana drop katika muziki wake wa Bongo Flava ni kuhusiana kabisa na swala zito la kiburi, kwamba Baraka the Prince ana kiburi ambacho ndio kimeweza kumfelisha. Lakini Baraka the Prince ameweza kujibu kwamba kipindi yupo na msanii Alikiba ni maendeleo gani aliweza kuyapata ambayo tumeweza kuyaona Watanzania. Lakini mimi siwezi kuwa mnafiki, niliweza kuona nyimbo au hit song ambazo aliweza kutoa na msanii kipindi yuko chini ya msanii Alikiba, na collab ile ambayo tuliweza kuona ameweza kupiga Baraka the Prince akiwa na msanii Alikiba ni hit song ambayo iliweza kufanya vizuri. Lakini leo hii tumeweza kuona kashfa mbalimbali zikiendelea kati ya Baraka the Prince na msanii Alikiba. Lakini msanii Alikiba kama tunavyoweza kumfahamu hajaongea neno lolote juu ya swala hili linaloendelea la Baraka the Prince kumchafua mitandaoni kwamba hana msaada, hana nini, na kubaadhi ya matusi ameweza kumrushia msanii Alikiba. Lakini kama tunavyoweza kufahamu, wawili hawa waliweza kuwa katika lebo ya Rockstar na mwisho siku Baraka the Prince aliweza kujiondoa katika lebo ya Rockstar. Sasa mpaka sasa bado haijajulikana kwamba aliweza kujiondoa, aliweza kutolewa ama nini, bado hajaweka wazi msanii Baraka the Prince. Lakini tumeweza kuona Baraka the Prince ameweza ku make beef na watu wengi sasa hivi, kama tulivyoweza kuona aliweza kurushiana pia maneno na Kerry Mastori, lakini pia tumeweza kuona ameweza kushutumiwa na madeni kibao Baraka the Prince. Tumeweza kuona ameweza kukosana na watu wengi sasa hivi toka achane na msanii mzima Alikiba. Naam, mchongo mzima kama huu hapo nimeamua nikusogezee ukiwa kama muda wangu wa nguvu, nami nazihitaji komenti zako na naamini komenti zako zitanifanya mia hapa niweze kuwa update pia na kuwafanya watu wengine waweze kuwa update. Nikukumbushe tu ku like, ku comment, lakini by the way nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha bonyeza kitufe cha kengele kitakachokuijia hapo mbele baada ya kusubscribe, ili uwe wa kwanza kupata update kali, trending kali zinazoendelea kwa trendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mpaka hapo nami nitakuwa sina la ziada tu zaidi ya.